Sasa vile nilikuwa nakwambia, wana siku hizi watoto wanatoa mangoma zingine za kiajabu ajabu.
Mhm. Kwani zinakusumbua?
Ah, si ati mimi peke yangu zinanisumbua, shida ni ati ukisikia inakuwa kama magnet.
Mm. Mm.
Unasikia kitu alafu inabaki kwa kichwa, ila wakati hauna kitu yoyote kwa kichwa, hiyo ndio kitu yenye inapita. Unaenda tu hivi mahali unasikia ndio hiyo inakushtua.
Sasa ni gani imekushtua sasa?
Siwezi sema kwa sababu kuna jamaa alisema ukisema hizo majina unashikwa.
Eh. Eh. Na nikisema nitashikwa?
Ukisema
Nijaribu kusema?
hatutaki kushikwa, usiseme. Si unaona kama sahi sasa hiyo jina iko kwa akili yako. Na usiseme bana, hapana.
Acha niseme na nishout saa hii. Nitasema.
Sasa alafu pia nilikuwa vile nilikuwa nasema ni vizuri ulikuja.
Eh. Mm.
Lakini ni sawa, huo usijali.
Mhm.
Ulikuwa unasema kama ni for example, si ati nasema, si ati unataka kwenda, lakini for example kama ungependa kwenda ungeenda.
Nilikuja na bag yangu. Eh. Hakuna mahali nilienda, si nimekuja na bag yangu ya kulala huku siku 3.
Siku tatu.
Eh.
Ni sawa.
Kuna shida hapo?
Hapana, hapana, ni ile tu nilikuwa nauliza, unajua kama vile sahi census inaendelea, inabidi una budget ndani ya.
Uko na mpango zingine za na huko kando kando zenye unataka kwenda kufanya?
Hapana, hakuna mpango ya kando.
Niambie tu saa hii.
Si.
Niambie tu saa hii nitoke. Kuna mpango ingine nitoke?
Usitoke.
Ukiniambia kama kuna mpango nitatoka. Kunayo?
Ni ile nikikwambia yuko, unaweza leta shida, lakini
Mm. Kunayo, wewe niambie saa hii kama kunayo.
hakuna.
Uone kama kunatolewagwa shida.
Hapana.
Huh?
Ni ile tu unajua kama vile serikali sahii ina struggle kuhesabu watu, pia mimi nataka nihesabu watu wenye.
Mm. Na hiyo simu yako unashinda shinda ukishikashika nini iko nayo? Ama ni unataka nianze kusoma soma huku ndani?
Hapana, hata ukisoma message hakuna kitu utapata.
Eh.
Hapo niko na message ya M-Pesa na makanika peke yake.
Hapo unaona vile umefuta hata hakuna missed call.
Hata sio kufuta, ni ile sinanga watu.
Eh.
Unajua kama hauna pesa hakuna watu wenye wanakutafuta.
Eh. Eh. Kwa hivyo mimi na kwa nini mimi nimekaa hapa?
Sasa si wewe unanipenda tu vile niko.
Oh.
Mimi sikukukatia na pesa.
Kwa hivyo inakaa kama hutakuwa na pesa in future.
Hapana, unajua kila mtu anatafuta na kama saa hii hakuna, ni vizuri kuambia tu mtu haiko.
Mm. Mm.
Unajua si vizuri kuambia mtu ati ops.
Sitoki kama hiyo ndio unataka kuniambia ili nitoke, hakuna mahali naenda. I'm not going anywhere. You want me to go somewhere?
Sawa. Hapana.
You want me to go somewhere?
Nilikuwa nakwambia you are going far.
Yes.
Yaani ukitoka hapa unaenda kwa geti, ukitoka kwa geti unaenda kwa stage, ukitoka kwa stage probably unaenda kwa, lakini sio leo vile wewe utataka.
Mm. Mm. Eh. Hakuna hata siendi by the way, hata weekend naona. Sasa nikaa nataka kurudi kwangu saa hii. Hata next week.
Ni sawa.
Si tumeongea tukasema naweza kuja.
Sasa rent ya kwako umelipia kazi gani kama hutaki kwenda?
Sasa kama rent ya kwangu iko na shida, si basi tu move in tukae pamoja mimi na wewe.
Ati kumove in.
Eh.
Ni sawa, wacha nifikirie hiyo maneno.
Eh.
Niende hapo nje, nasikia kuna mtu ni kama anagonga hapo, sijui, wacha niangalie anasema aje.
Aya, na uache hiyo simu yako.
Simu siwezi acha, unajua naweza enda hapo nipate maybe ananipigia kama ako kwa gate.
Aya, wewe enda upige simu, acha mimi niende kwa kitchen nitaenda nipike.
Ni sawa. Hata kaa tu hapa, kaa tu hapa, usikuwe na shida.
Na niende nibadilishe nguo. Eh. Aya.
Sawa.
Mimi basi niendelee. Eh, na umeacha 20 bob hapa.
Hiyo ni yako, unaweza jaribu nayo.
Nitakula tu nini mayai boilo.
Hello bro. Uko aje? Uko sawa? Sasa nilikuwa nataka ukuje unisaidie kidogo. Niko na kashida kidogo, kuna mtu nimeleta na ni kama anakuamilia kwa nyumba. Hey, si unajua wewe ukosangi story ya kusema. Utakuja tu mdanganye wantu, mdanganye tunafaa kwenda semina mahali, hata tu, useme hata tunafaa kwenda tumetumwa mahali tu hivi kidogo, ndio tutoke wote tukienda. Amekaa siku mbili wanani kama anataka kukaa wiki moja. Hivi ni wanaume ni kusaidiana. Harakisha ukuje. Sawa. Harakisha.
Na umekaa hapo nje.
Hapana, hata sijakaa sana.
Nini ulikuwa unafanya hiyo time yote?
Hapa unajua nilikuwa kuna watoto wanapiganga hapa kelele nje.
Ah.
Ndio nilikuwa nimeenda kuangalia kama wanapiga kelele. Unajua sasa hivi watoto wamefunga shule.
Kwanza hata tuweke status yetu. Na uniweke kwa profile yako sawa? Kwa nini unajificha ficha uso?
Hapana.
Kuna mtu anagonga. Come in. Yeah. Ah, Sata.
Hey, Nyachio.
Awara Saturday.
Mambo.
Nimefurahi sana kukuona.
Oh, sorry. Haya.
Wewe umesikia kakitu na hapo nje.
Uliniambia uko na shida na kumbe uko na mazuri hapa.
Ah, bana, nilikuwa nakwambia. Nilikuwa nakwambia.
Sasa unajua venye ulinipigia nilikuwa hapa chini kwa ule mama mboga.
Eh.
Nasikia tu bro kuja. Kuja.
Huyu ndio ulikuwa unapigia?
Ah, hapana, mimi sijampigia simu. Huyu unajua?
Ni wewe ulikuwa umepigiwa?
Ah, hapana, unajua huyu nikipika akisikia ile sauti ya kitunguu na nyanya ikilia.
Huyu jamaa nilikuwa hapa nje ndio alini.
Ni kitu gani ako nayo na ujiniambie?
Akisikia huyu sasa anakuanga na shida. Anakuanga minyo zake zinaimbanga tu demonstration kwa tumbo.
Sasa bro mbona na
Sasa akisikia harufu ya nyanya na kitunguu ana assume nimempigia simu.
nitasema.
Utasema nini?
Nini unasema? Kuna kitu mko nayo na mniambie?
Ah,
Si ndio? Sehemu zetu za siri.
jamaa anakuanga mfani sana.
Ah, nikuulize. Si wewe ndio niletee tu maji.
Ndani mimi.
Maji.
Tena umekuja ushushi maji ya kunywa tena ya kazi gani?
Eh?
Nimechoka, unajua nimetoka mbali first floor mpaka hapa 6 ni mbali.
Ah, lakini sasa unajua kama ungekuwa unatoka Garissa ama Moyale tungesema huko ni mbali, lakini sasa hapa first floor.
Eh.
Sasa mambo.
Eh. Uko na shida ya kujishikilia shikilia kwa watu?
Ni balance diet natafuta. Unaitwa nani?
Mimi naita Furaha.
Yeah. Ah, Nyachio. Nyachio. Si tu kuja hapa kidogo tu elewane.
Sasa kwa nini nikuja hapo na wewe unaweza kuja hii side ingine? Sioni maana ya mimi kukuja hiyo side.
Huu ni sister yako.
Huyu akiinvite watu ataniambiangi wanakuja.
Tunafanana kwani?
Leo tulifaa tukae peke yetu, lakini best yako naona si mbaya.
Ah, hapa.
Kama sio sister yako ni kuzo wako huyu. Huyu.
Unaambianga watu mimi ni kuzo yako?
Hiyo mimi
Tumekaa na yeye miaka ngapi?
Ah, Nyachio miaka. Na juzi tu juzi Nyachio.
Tumekaa na yeye miaka ngapi? Hebu muulize. Juzi kulikuwa na nini?
Alikuwa kanisa.
Juzi kulikuwa na nini ama nitoe hizi vitu zako?
Alikuwa kwa kanisa.
Hapana, sio.
Juzi kulikuwa na nini?
Alikuwa kwa nini?
Juzi tulikuwa
Kwa nini?
Hapo juu juu.
juzi tulikuwa tunaenda children's home.
Mnaona kamjinga hapa, si ndio?
Juzi tulikuwa tunaenda tulikuwa, unajua mimi ni mtu napenda ku give back to the society.
Mnaona kamjinga hapa?
Sasa juzi tulikuwa na tumeenda children's home. Sasa vile tulienda children's home tukapata watoto. Ndio huyu alikuwa anasema ati tulikuwa na watoto.
Hata wachana na juzi. Leo asubuhi si tulikuwa pale.
Huyu ndiye rafiki yako?
Ni
Huyu tunakuanga naye kila siku, kila siku huyu Nyachio.
huyu hata sio rafiki yangu, ni ile mimi namsaidia sana saa zingine.
Ah, sasa unaniruka Nyachio, unaniruka. Ah?
Anakuanga njaa, anakuanga njaa.
Unasema nini? Mbona ongea na gesture?
Ah, nani anaongea na gesture? Hakuna mtu anaongea na gesture, si ndio maana tunaongea.
Ah, wachana na huyu unakuanga hivi.
Pia wewe ukitembea kwa wenyewe, ukienda kwake unaendaka na hizi tabia yako nazo za kushikashika wanawake wenyewe.
Ah, hapana. Ah, hii tabia
Sasa mimi nimekushika wapi?
Mkono.
Oh, mkono sasa hutaki kushikwa?
Okay.
Hey, why?
Nyachio, huwezi nipigia simu eti uko na shida na
Shida gani? Nani amesema nilikuwa na shida kweli?
ile.
Mimi sikukuwa na shida. Hata sikukuwa nasema kitu.
Ah, hata hakuna haja ya kwenda, si utuletee juice.
Kunakaa kuna kashida hapa mniambie.
Kuna chakula.
Mimi niwaletee juice.
Sasa si mimi ni mgeni.
Unajua mi vile naona ni kama itabidi umeenda tu sasa.
Sasa mbona niende na wewe
Nani sasa mimi?
Mimi ndio nini?
ndio kusema mwenye nyumba.
Unajua ninakuangalia hivi mimi naona ni kama wewe ni kiberiti kubwa unataka kunichomea.
Kuna kitu uko nayo ya kuchomewa?
Ah, hapana.
Ah, huyo hakuna.
Kuna kitu uko nayo ya kuchomewa?
Sasa
Ako na kitu ya kuchomewa?
hapa picha.
Anachomanga. Alikuwa na biashara ya nini?
Ah.
Alikuwa na gari ya smoky huko nje. Sasa alikuwa ameshinda kichoma.
Sasa hata sijui kama umeona simu yangu.
Haja kuchoma bado huyu.
Kuna mtu ambaye nasikia ni kama simu yangu inalia.
Si
Ati ngoja kidogo.
juice iko wapi?
Halo. Ati ambulance? Oye, hebu tutoroke, tutoke. Kuna emergency.
Sasa emergency.
Toka, toka, kuna emergency, toka muende.
Sasa
Pia mimi unanitoa?
Tuende.
Niende wapi sasa?
Tunaenda kwa kuna emergency. Ati ameangukiwa na lori kwa kichwa.
Kwanza niende earrings zangu zenye ziko hapo kwa kabati.
Sasa wewe ni earrings unatafuta ama tuamke tuende?
Siwezi enda bila earrings nje.
Muache kukua kichwa ngumu. Kuna mtu ameangukiwa na lori kwa kichwa.
UTV.
Wewe wacha usensi, toka uende usikii. Pole kidogo.
Ah, wachana.
Wacheni usensi bwana. Kuna mtu anatoka.
Anakuanga na hizi vitu.
Kuna utanitobolea siri?
Sasa maisha utatoboa nini nikikutobolea siri? Hii TV ni
Wacha ujinga. Utatoka na wewe pia utatoka na muende. Unakuja hapa na kutuma utoke hapa unaanza sensi. Una ujinga sana.
Wacha tuende. Unaweza toka pia saa hii tuko na shida kidogo ya ambulance.
Nakwambia you lose my number, upoteze namba yangu, mimi sitaki hiyo ujinga yako na wewe.
Hapana,
Nakuja kwako unanifukuza.
sijakufukuza, ni emergency.
Emergency, kwani emergency kwa nyumba?
Hapana, Mosioma ndiye ameangukiwa na lori kwa kichwa.
Hapa ni hospitali. Sasa shida yake na mimi ni gani?
Hapana, siwezi kukuacha peke yako na tunafaa. Unaweza pata anahitaji damu ama anahitaji usaidizi.
Wewe enda kama unaenda. Na kama unaniambia nitoke saa hii natoka kama nimeenda kabisa.
Ni
Naenda kama nimeendanga.
utakuja tu next week.
Naenda kama nimeendanga.
Ni sawa.
Na hata hizi sijui ni za nani.
Usikasiri. Ni sawa. Hata sina ubaya.
Usinifuate hata kabisa.
Ni sawa. Afadhali hivyo ameenda, angekaa hapa wiki 3 bwana, kwani tungekula nini? Thank you guys for always watching my content. Remember, the name of the channel is Christantus Nyachio. You can subscribe over here. And for more videos, make sure you follow this link over here. Don't forget to turn on the bell. Ni hayo tu kwa sasa. Simshinde vile mtakuwa. Bad Character, Bad Company, signing out.